Naitwa Happiness Benedicto Rugemalila, ni mzaliwa wa Bukoba ila tumekulia Mwanza. Baba yetu alishafariki miaka mingi iliyopita tukiwa bado tuko wadogo, mama ndo aliyotulea. Nipo na watoto wangu wawili wako sekondari. Nimeanza kuugua 2019.
Ni kipi haswa ambacho kinakusumbua?
Kinachonisumbua mimi ni nyonga, nyonga zimesagika. Zimepelekea hadi nimekosa uwezo wa kusimama, hata kutembea sina uwezo kabisa, ni wa kubebwa tu.
Umetuambia kwamba unasumbuliwa na nyonga. Tupe historia kidogo ya maradhi ambayo yanakusumbua. Ni siku gani au ni lini uliweza kugundua kwamba unasumbuliwa na matatizo ya nyonga?
Nimeanza kuumwa 2019, ila sikujua kama ni shida ya nyonga. Nianza kuumwa tu kawaida tu, nikawa najisikia mwili kuchoka, mifupa kuuma. Kuanzia 2019, 2020, nikawa hivyo hivyo sina uwezo wa kwenda hospitali. 2021, nikawa najikongoja kidogo, lakini ikafikia hatua nikashindwa hata ile kutembea, nilivyokuwa natembea kama hata kutembelea mti ikashindikana kabisa, nikawa ni wa kubebwa. 2020 nimo ndani, sina uwezo, hata sijui kinachonisumbua ni nini, ila mifupa yote inauma. Kuja kufika 2023 nilipata wasamaria wema wakanikatia bima ndogo ambayo iliyoweza kufanyisha nikafika na Bugando. Mwezi wa kwanza 2023 ndo nilianza matibabu Bugando, ndo nikapigwa x-ray, ndo nikaambiwa nyonga zote zimesagika, vichwa vya nyonga vyote havipo, vimeisha, ambapo imepelekea mimi uwezo hata wa kusimama na kutembea tena haupo, na wakasema sitaweza kutembea hadi pale nitakapopata nyonga za bandia, ndo naweza nikarudi kwenye hali yangu.
Na ni juhudi gani ambazo umezifanya baada ya madaktari kuwa wamekwambia kwamba nyonga zako zina shida na zinahitajika nyonga za bandia? Kuna kipi haswa ambacho kimeweza kufanyika?
Juhudi nilizokuja kuambiwa hivyo ndo nikaanza kuwa natafuta msaada mbali sehemu mbalimbali kwenye vyombo vya habari. Nimejaribu, Mungu amenisaidia, lakini sikufanikiwa kupata nyonga. Bado sijafanikiwa, nimehangaika kanisani, nimefika, taarifa zimefika kanisani, sehemu mbalimbali, mama ameshahangaika, kuna misikiti baadhi alishafika, lakini hatujafanikiwa. Bado nahangaika, nateseka jamani, bado nateseka. Yani hapa nipo na watoto wanasoma, na mimi ndio mama ndio baba nilokuwa nawasaidia, namsaidia mamangu, umri umeenda, na mama ndo anahangaika na mimi hapa kuninyanyua. Saa ingine watoto wanashindwa kwenda shule, wanabaki kuniangalia. Saa ingine hali inakataa kabisa, maumivu yanakuwa makali kabisa, naanza kulia, watoto wanashindwa kwenda shule. Hadi watoto wamefikia hatua sasa hivi wanaenda kushuka, yani wanashuka kielimu kabisa. Hata walivyokuwa ile marks walizokuwa wakipata sasa hivi zinashuka chini ajili ya kuniwaza mimi, wanavyoniacha hali yangu, na maisha yamebadilika kabisa, yamekuwa magumu sana katika familia yetu. Nilikuwa naomba msaada ndugu zangu, nisaidie nipate matibabu. Kilio changu mimi ni matibabu. Nimeambiwa nyonga mguu mmoja kuwekewa ni milioni 7 na mguu mwingine milioni 7. Na uwezo wetu ndo hatuna hata, yani hata hela ya kula yenyewe saa ingine tunalala njaa na watoto. Watoto wanafikia hatua hadi wanakosa madaftari, viatu, uniform zinaisha. Sina uwezo, na mimi ndo nilikuwa baba yao, ndo mama yao. Manake wazazi baba zao walishawatelekeza tangu wako wadogo, mimi ndo nahangaika nao hadi walipofikia hapa. Nachomuomba la Mheshimiwa mamangu Rais Samia, mama kipenzi cha watu, nilikuwa naomba tu mamangu wanisaidie matibabu tu, ndo kilio changu. Nimechoka kuteseka, nimekaa ndani miaka 4, nashinda ndani hadi watoto watakapotoka shule ndo ninyanyue nitoe nione hata jua la nje. Mama nimechoka, mama nisaidie.
Mawaziri wote nisaidieni, viongozi wangu wote wa Tanzania, naomba niko chini ya miguu yenu mama, mnisaidie wote mtakaoniona wote mwenye chochote kidogo wanisaidie, hata nipate kakula kikubwa. Naomba matibabu, nipate matibabu. Nimeambiwa nikiwekewa nyonga nitakuwa na mimi na uwezo hata wa kujisaidia mwenyewe, sitategemea tena kubebwa. Nitakuwa najisaidia hata kutoka nje, hata nikifanya kabiashara, hata kakuuza nyanya nitaweza kuliko hivi ninavyolala ndani. Ombi langu kwa wadau wote watakaoniona waguswe na hali yangu, waguswe sana, nateseka, wajitolee, kutoa ni moyo tu, wanisaidie nipate matibabu, wanisaidie kabisa na mimi niendelee kuangalia familia yangu kama nilivyokuwa naiangalia zamani. Nirudi tena barabarani kuuza hata kabiashara kokote, ili watoto wangu wapate chakula, wapate na mahitaji ya shule. Naomba wadau wote mtakaoniona, ni mimi ndugu yenu nateseka sana, nimo ndani huu mwaka wa 4.
Na kwa ambaye atakuwa ameguswa, anaweza vipi kukufikia ili aweze kukuona?
Atakayeguswa, atakayetamani kuja hata kuniletea kokote, hata kachakula, ana uwezo wa kufika. Niko Mwanza Mahina, njia panda. Kisha fika tu hapo njia panda, ni hatua chache kufika hapa nyumbani. Unapiga tu simu, unanifikia, unaniona. Hata kama una kokote, hata kama ni kanguo, hata hii nguo yenyewe nimeyaomba tu, nilikuwa nimeishiwa, hata nguo zote zimeisha chanika, sina uwezo. Wadau wote mnakaribishwa kuja kuniona nyumbani, wote wa Tanzania mfike tu mnione. Mwenye chochote atakayekuwa ameguswa kunisaidia chochote, kwenye namba yangu ya simu ya Voda ni 0745 72 50 47, na majina yatatoka Happiness Benedicto Rugemalila. Na namba yangu ya Airtel ni 0782 99 33 53, na majina yatatoka Happiness Rugemalila. Naomba msaada wenu ndugu zangu, nipate kokote hata kakula, nipate hela matibabu, na watoto watashukuru sana, na naamini Mungu ni mwema, atatenda tu, ipo siku.
Kwa majina mimi naitwa Selina Kengere, ni bibi na wajukuu. Miaka yangu miaka 71. Mzazi wa Happiness Benedicto Rugemalila anayeumwa miaka 4 kitandani. Mimi ugumu nimepitia ugumu mwingi. Changamoto yangu nilionayo ni ya kuhusu binti yangu, mnisaidie msaada ili apone ugonjwa alionao wa kusagika nyonga miguu yote. Matibabu tuliyopima Bugando walituambia nyonga ni za kununua, zinanunuliwa da. Ipatikane milioni 14 ipelekwe kwa wahusika Bugando, ndio wenyewe watajua jinsi ya kutuma hizo hela nyonga zija. Naenda kupimwa vipimo vya nyonga zake zinaenda na vipimo vyake huko, ndio wanaleta nyonga kumfanyia operation. Shida yangu kubwa, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, mnishike mkono. Mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, niangalie kwa jicho la tatu mama. Mheshimiwa wetu tunayekupenda Tanzania nzima na nje ya nchi wanakupenda. Wabunge munisaidie, baba zangu, mama zangu, wadau wote mnaonisikiliza kilio changu. Nalia baba zangu, mama zangu, vijana wetu, wasanii wetu, vijana wetu hawa chipukizi wakina Diamond, wakina Harmonize, wote wali Ali Kiba, wote mnaonisikia kilio, baba zangu, munisaidie. Dada yenu yuko anateseka kitandani, na waombeni wote Watanzania wote jamani, waheshimiwa wote munisaidie baba zangu. Niko vibaya, nalia na njaa humu, na mgonjwa analia na mimi nalia, watoto ndio usiseme waenda shule.
Wanaweza wakalala njaa, wakaamka asubuhi wamo kwenda shule, wengine wanazidiwa, wanaugua kabisa. Nasema sasa tafanyaje? Mvumilie tu, Mungu yupo. Na waombeni msaada wenu, na waombeni sana ndugu zanguni Watanzania wenzangu, mnihurumie jamani, nateseka. Umri wangu ni mkubwa, sina nguvu. Yaani naomba hata ningepata kamtaji niuze tu biashara tu hapa hapa njiani nyumbani tudogo tudogo. Sasa na mtaji sina, nipo tu nalia na mgonjwa. Na waombeni sana wandugu zangu, mnisaidie mwanangu apate matibabu, ameteseka mno, anakuwa anafika hatua ya kuzimia. Tunapepea usiku, watoto wanaanza kulia, napepea napepea, tunaomba sala hapa, tunamuomba Mwenyezi Mungu msaidie. Anaweza kapeleka hata lisaa lizima, ndio anazinduka tena. Na waombeni sana baba zangu, mniunge mkono, niko vibaya mno, hali nilionayo ni ngumu mno, ngumu mno baba zangu, mama zangu.
Kwa majina naitwa Anastasia Edmund, nasoma kidato cha tatu, shule ya Mana Sekondari.
Umwangalie mama.
Huyu aliyoko hapa mbele ni nani yako?
Huyu aliyeko hapa mbele ni mama yangu mzazi ambaye anapitia changamoto ya miguu, na hata sisi tunapitia changamoto nyingi kupitia hapa mama yetu anayeumwa. Saa nyingine tunachelewa hata kwenda shule, saa nyingine ndo kama hivi leo sijaenda shule, kakaangu leo ameenda kwa sababu tu ya hali yake. Akiwa amezidiwa tunakuwa tunapeana zamzamu, saa nyingine kakaangu anakuwa anabaki, mimi nakuwa naenda. Leo mimi hapa mama ameniambia leo hali yake haijakuwa sawa vizuri, akaniambia tu leo mwanangu ubaki uniangalie. Ndo kakangu leo yeye kaenda shule. Changamoto ninayopitia saa nyingine katika mitihani nashuka, yani katika alama zangu zinashuka. Zamani nilikuwa sipati alama hizo ndogo, ila sasa hivi kupitia changamoto, mawazo mengi, nakuwa namwaza mama yangu, saa nyingine anakuwa hali mbaya, unakuta hata kusoma inakuwa ni shida.
Labda katika hiki ambacho umeweza ukizungumza yote kwa yote ambayo mnapitia, una ombi gani kwa serikali ili waweze kumsaidia mama yako?
Mimi nilikuwa naomba aweze kuchangiwa hela ya kuweza kupata matibabu ili arudi katika hali yake ya kawaida, ili aweze kutuangalia, maanake ndo mama ndo baba, ndo tunayeweza kukaa naye tangia zamani, ndo aliyekuwa anaweza kutuangalia kila mahitaji alikuwa anaweza kutuhudumia, ila tangia alivyoanza kuumwa huduma imekuwa ni ya kubahatisha.
Na vipi hali ya kifamilia kiujumla baada ya mama sasa kutokuendelea na shughuli yoyote ile? Hali hapa nyumbani ikoje?
Yaani hapa hali ya nyumbani imekuwa ni ngumu, hatuna, yani hali imekuwa ni ngumu, hatuna baba. Sasa unakuta hata saa nyingine hata kula mama anashindwa, maanake ameambiwa asiwe anakula vitu vya mafuta mengi, anakula kama samaki na kumuongezea madini. Sasa hizo hela saa nyingine mama anakosa, unakuta hata saa nyingine anashindwa.
Na pesa ya kutumia hapa nyumbani labda inatokea wapi?
Kuna mama yetu mkubwa ndo anafanya kazi, akipata anafanya kibarua, akipata chochote ndo anaweza kutuhudumia. Saa nyingine akikosa basi tunashinda hivyo hivyo.
Na watu mbalimbali ambao wanakutizama licha ya serikali, unawaambia nini watu mbalimbali?
Nilikuwa naomba aweze kuguswa, aweze kumchangia mama yangu, aweze kupona na kurudi katika hali yake ya kawaida. Nadhani mnasikia kilio chetu. Naomba muweze kutusaidia mama aweze kupona na kurudi katika kuweza kutuangalia kama zamani na kuweza kutuhudumia mahitaji yetu.